Kwa wengi wetu, kuingia miaka 20 huwa ni sawa na kuianza asubuhi ya maisha yetu ya kiutu uzima, kikazi, kijamii, kielimu, kiroho na kidini. Katika umri huu, vijana wengi hutamani kama wangefahamu au kujifunza kanuni fulani ambazo ndo zingekuwa msingi ambao kwao maisha yote yafatayo yangejengwa. Sasa leo nakudadavulia kanuni 10 ambazo ningetamani kuwa nimejifunza na kuzielewa pindi nikiwa na miaka 20. Jambo la kwanza nililotamani kujifunza ni kuwa na msimamo binafsi. Nilitamani kuwa aina ya mtu nayeweza kukaa na watu wa aina mbalimbali, lakini nibaki kuwa mtu mwenye maamuzi yangu binafsi yasiyopelekwa na mkumbo wa watu. Ni vigumu kukaa na watu na wasikuathiri kwa namna yoyote ile. Lakini nilitamani katika kipindi hiki, maamuzi ninayoyafanya juu ya maisha yangu yawe yameguswa na vitu ambavyo nimejifunza na namna natamani maisha yangu ya baadaye yawe. Jambo la pili nililotamani kulielewa na kujifunza pindi nina miaka 20 ni kuwa elimu ni muhimu. Nilitamani kufahamu katika miaka hii, kwa sisi tuliotokea familia maskini, elimu ni kitu cha kukazania. Elimu ni kitu cha kushikilia ili tupate ujuzi wa kuweza kuingia nao mtaani na kuweza kuuza kwenye soko la ajira. Baada ya kupata ujuzi, nilitamani kujifunza kuwa elimu haijaishia pale. Kuwa maisha ni elimu nyingine inayopaswa kujifunza hadi siku naingia kaburini. Hivyo hata siku nikifunika vitabu, elimu ni kitu endelevu. Jambo la tatu nililotamani kujifunza nikiwa na miaka 20 ni kuwa siku zote juhudi inalipa. Inaweza isiwe leo au kesho, ila kadri unavyotia nia na kujibidisha kwenye kazi au elimu au biashara, kuna siku nitapata matokeo ya juhudi zangu, hivyo sitaki kukata tamaa. Jambo la nne nililotamani ningejifunza nikiwa na miaka 20 ni usichukie kuwa na kazi ya kuajiriwa. Najua kuna mkumbo wa kila mtu kutaka kuwa mjasiriamali na kujitegemea kwa kuwa na biashara zake yeye mwenyewe. Lakini kwa sisi tusio na mitaji, kazi ya kuajiriwa ndio sehemu ya kuanzia. Kazini ni sehemu ambayo tutajifunza vitu vingi vitakavyotusaidia baadaye, kama kuwa na nidhamu ya kujali muda, kujituma kwa kufanya kazi za ziada, kutimiza malengo unayopangiwa, kuelewa taasisi zinazofanya kazi, kuelewa idara mbalimbali za shirika au kampuni ili vije vitusaidie siku tukimiliki kampuni zetu au kuwa na biashara zetu. Kazini ni sehemu pia ambayo unaweza kuanza kujichanga, kujipatia kamtaji kidogo kidogo na kukupa uwezo wa kujaribu mawazo yako bila kulazimika kulala na njaa. Jambo la tano nililotamani kujifunza nikiwa na miaka 20 ni kuwa na nidhamu ya pesa sasa na pindi nitakapopata kazi. Nilitamani siku zote nijifunze kuwa na akiba ya hela, kuwa na matumizi ninayoweza kuyamudu na kutotamani vitu ambavyo sina uwezo navyo, iwe ni nguo nzuri, simu au vitu vingine vya gharama. Jambo la sita nililotamani kujifunza nikiwa na miaka 20 ni kutoridhika na kazi tu pindi nitakapoajiriwa, bali nijifunze kujaribu vitu vingine nje ya kazi bila kuathiri utendaji wangu wa kazi ofisini. Ofisi bila shaka inanisaidia kuishi, lakini nitakapovifanya nje ya muda wa kazi ina nafasi ya kunipa kipato cha ziada. Jambo la saba nililotamani kujifunza nikiwa na miaka 20 ni kuwa mvumilivu. Mtu ukiwa kijana unakuwa na moto sana. Unatamani ukamilishe vitu vingi sana kwa muda mchache, hasa ukiangalia vijana wengine wanaotangazwa sana ambao wamepata mafanikio katika umri mdogo, hasa kwenye nyanja za michezo au teknolojia. Ukweli ni kwamba kama huna kipaji cha pekee sana au adimu, njia yako ya mafanikio ni ya mipango inayokuja taratibu na kwa hatua ndogo ndogo lakini za uhakika. Badala kutamani kupiga hatua kubwa ndani ya muda mchache, ni msingi kwenda taratibu na kupiga hatua taratibu. Hivyo uvumilivu ni jambo ambalo halikwepeki. Jambo la nane nitamani kujifunza nikiwa na miaka 20 ni kutokuwa na tamaa. Nilitamani katika umri huu ningejifunza kuridhika na nilicho nacho na kutokuwa na tamaa sana na vitu ambavyo wengine wanavyo na mimi sina. Kuepuka tamaa kuna kulinda kutofanya vitu ili kuharakisha kupata vitu visivyostahili kwa wakati huo. Kuepuka tamaa kuna kulinda na kufanya uridhike na hatua unazopiga hata kama ni ndogo tofauti na wenzako. Kuepuka tamaa kuna kupa amani na kukufanya usiwe mtu wa kujilinganisha na wengine. Jambo la tisa nililotamani kujifunza nilipokuwa na miaka 20 ni kuwa kusafiri pia ni muhimu. Kutembelea maeneo mbalimbali ni muhimu kwa afya. Kutembelea maeneo mbalimbali ni muhimu kwa kujifunza vile namna wengine wanaishi, biashara wanazofanya, uchumi wao ulivyo, bidhaa walizonazo, mapungufu walionayo na neema walizobarikiwa. Kusafiri kuna kufunza kwa kuonyesha fursa na mapungufu au mahitaji ya watu wa maeneo mengine vile yanategemea na kutofautiana. Jambo la 10 nililotamani kujifunza nikiwa na miaka 20 ni kuielewa imani yangu vizuri. Nilitamani nielewe misingi ya imani yangu, faida za imani yangu na mapungufu ya imani yangu.
Hii ni kwa sababu imani yangu juu ya vitu ndiyo ilijenga mtizamo wangu juu ya vitu vingi vinavyonizunguka na ninavyotarajia kuvipata au kuvikosa. Hivyo kwa kuwa na uelewa mzuri wa nini naamini na nini siamini, kungeweza kunipa nafasi mapema ya kuyatafsiri maisha mapema kwenye mlengo ambao ningetaka kuelekea, lakini pia kungenisaidia kuenenda na kuishi vyema na watu wenye mtizamo, msimamo na imani tofauti na yangu bila migongano yoyote. Haya ndio mambo 10 ambayo ningetamani kuwa nimejifunza nikiwa na miaka 20. Wewe ulitamani ni mambo gani ungejifunza pindi ulipokuwa na miaka 20? Au ni mambo gani sasa unajifunza pindi una miaka hii 20? Tufahamishe hapa chini na wengine wajifunze kupitia safari yako.